Hello, welcome back to Mwizi Fame Online TV show. Na leo tuko hivi kwa streets, tunataka tu tupige story hapa na pale. So tumepata boys fulani hapa hivi. Tunafaa tunataka tuchapiane, tuone iko aje, tuguze guze hapa na pale. Yeah. So acha tuchapiane hapa tuone itakuwaje. Oh, ni aje mori wangu?
Niko fiti bro.
Wewe unaitwaje?
Naitwa ALEKI
Waleki, Waleki kutoka wapi?
kutoka Pipeline. Pipeline ndo mtaa.
Mbona sasa haukuwa mlevi ati umeitwa Waleki?
Ah, sijakupata. Hebu rudia tena.
Mbona umeitwa Waleki sio walevi?
Mimi naitwa saa ALEKI ni ndo jina yangu ya mtaani juu jina ni Alex sasa. Hiyo ni shortcut ya ALEKI.
Oh, ALEKI. Mi nilisikia Waleki. Okay.
Oh, ni ALEKI.
Yeah, oh, so hiyo sauti.
Eh, ndio hiyo sasa.
So hiyo sauti yako jo inakaa tu sauti ya msee anafanya journalist pale. We unafanya nini hii maarea ya Pipeline?
Area Pipeline mi sahii sifanyi journalist lakini sahii niko na kazi yangu hapa nyuma.
Yeah.
Niko na base yangu nauza manguo, niko na kabotiki kadogo tu hivyo ka wale mavijana, unaona?
Oh, vijana na wera bana, hapo jo, hapo jo, hapo jo lazima. So unauza nguo hapo moja mbili hapo, unauza nguo za watu wote ama umechagua wanaume ama warembo pekee?
Kuna manguo mingi za warembo, unajua warembo ndo wao hununua sana, wanaume hatununuliwangi. Labda tuwanunulie, unaona? Za marembo ndo mingi, za mavijana ni chache chache na viatu za vijana ndo mingi sasa. Kama vijana mingi ni viatu.
Oh. Oh, so umeweka pale nguo za warembo. So yani uliamua tu ka we ni hii gender ingine unasema tu uuze vitu za the other gender ndo upate ka market hapo hivo.
Unajua ndo yuko rahisi. Mimi ni rahisi niite msichana kuliko niite kijana. Msichana ndo tutasikizana naye haraka kuliko kijana. Unaona?
Wanakubali baya. Unasema tu hai to.
Haya haya, wanakuja mbio mbio, ukishamuita tu hivi, haya anajileta mwenyewe.
Na hiyo sauti pia nimekubali. Najua ukisha nguruma tu kidogo hivi wa.
Ashati wanapenda, unajua wanapenda wenye wanaguruma juu. Eh.
Oh, so sasa ALEKI maisha yake inaanza wapi hadi anajipata Pipeline ama umezaliwa huku Pipe?
Sasa mimi sijazaliwa hapa. Nimezaliwa Thika, place inaitwa Makongeni. Nikasoma soma, nikasomea Thika. Nikaenda university Limuru. Ndo lastly saa nikajipata hapa saa hustle sasa ni hapa.
Oh, so sahii ni kuchapa tu mabiz mabiz hapa na pale ba.
Sasa ni mabiz 1 2 1 2 hapa Pipeline.
Okay, hiyo ni fiti, hiyo ni fiti. So hiyo boutique yako inakupeleka fiti, umekuachua hapo poa ama inakupelekaje?
Ah, mi siwezi complain juu hadi time ya corona imenisimamia vile, yani venye inafaa. Iko fiti mbaya.
Ah, hiyo fiti, hiyo fiti. So sahii umesema uko na boutique na tumekutana na wewe hapa kwa njia, unaenda huku juu, unaenda mashughuli huko, umeacha msee ama nini?
Eh, kuna msee nimeandika mtu mmoja tu era hapo. Kuna mwenye unisimamia sasa.
Ah, bro bana, hapo nimekubali mbaya. Ukisha create job hapo alafu kuje uandike mayouth, create job kwa mayouth bana, nimekubali mbaya. So apart from hiyo boutique unafanya nini tena?
Ah, kuna kazi ingine mi hufanya airport ya export na tunatuma matunda kama Dubai hivi. Tunawatumia maembe, maavocado, bado tunawatumia mishiri hizo zote eh.
Eh bana, unajituma, unajituma na umesema tu ni job. Wera, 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 wera.
Unajua mi ni msapiri na wasapiri wanasemanga tunapenda pesa. So lazima nizitafute ndo nikuwe nazo.
Walai, walai mbaya sana. Unajua Wajaluo pale kwingine wanasema wako na pesa, sijui inakuwaga ukweli,
Wanakuanga na pesa. Hawa si uongo, wako na doo ile mbaya. Kazi yao ni kuzitumia tu.
lakini Wasapere.
Haya wasapiri si ni kuzitafuta. Hazitoshangi. Unapatanga msapiri ako na gari tatu na unamuomba 50 anakuambia sina pesa saa hizi. Na gari yako nazo ni kama tatu.
Oh, so hiyo job connection ya airport ulipata aje?
Job connection airport ni after nimemaliza shule. Kuna kuzo yangu anafanya huko ni family connection. Ni ile tu ya familia tu nimeconnectiwa.
Ah, bana nimetii. Alafu venye umefanya poa ni tu venye sasa ume create hapo, umeweka hiyo boutique, umecreatea msee job hapo, hata kama bado unadunga ingine. Bana mi nimetii. So unaweza ambia mayouth wenye wako pale nje nini?
Mi mayouth wenye wako huko nje naweza waambia wasilale. Hii Nairobi ukitaka vizuri usikuje kulala. Hii Nairobi ni ufanye kazi, ufanye kazi.
Na usitake viza bure. Lazima uchoke ndo upate kitu mzuri.
Wow.
Utaka ya bure, utaenda tu hivyo bure pia.
Vijana wajitume, vijana wajitume.
Wajitume kujituma. Waitikie tu kujituma. Lazima uchoke. Hakuna kizuri kiutoka kuja bure. Kizuri lazima uhustle, yani ustruggle ndo ipate, unaona?
Okay, fiti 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 bana, mi jo nimeshukuru. So hebu ambia mafans pale, ukiangalia pale kamera uambie kitu ya mwisho venye una expect ama uambie, yani just the last thing.
Mafans mimi nimefurahia na mi na expect hii mwaka ikuwe the best year ever. Hata kama ni election bado, hainiezi bado. Mi napigana nayo mbaya. Hiyo ndo naweza sema tu.
Hebu ambia mwenye haja subscribe pale kwa Mwizi Fame Online TV show wa subscribe hapo mbaya. Mwizi Fame.
Mwenye haja subscribe, hebu subscribe haraka kwa hiyo Mwizi Fame TV show.
Na yeah.
Mi nimesubscribe sahi sahi, pia sikuwa nimesubscribe, lakini nimesubscribe sahi sahi sahi. Big up.
Bana ngumi ni mbwe, ngumi ni mbwe.
Wex.
Nimeshukuru manzee.
Mbaya sana. Wazi wazi.
So acha tuendelee hivi tuone venye itakuwa until we meet on the next video.
Ah, thanks.
Okay, fine, fine. So my brothers, my fans and everyone outside there, it has been a good show manzee. Imekuwa kitu fiti, so tumechapa story moja pale. Let us just meet in our next video. As you subscribe, like and share.